Ubingwa zimetoka. Kwanza kama Watanzania, kama timu ya taifa ya Tanzania tunajifunza nini kwa zile underdog lakini zimefuzu, lakini zile kubwa zimetolewa?
Jambo la kwanza, hii ni kwa upande wangu, nafikiri kitu ambacho tumeona kwenye mashindano haya mpaka sasa ni kwamba ile gap ambayo ilikuwepo zamani ya team fulani, especially za Northern Africa, kwa ziko mbali sana na hizi timu za Sub-Saharan, ukiacha of course timu kama Nigeria hivi, Cameroon, Ivory Coast wenyewe, gap ile imepungua, almost imekwisha kwa sababu matokeo yamekuwa tofauti. Sasa kwangu mimi kitu kikubwa ni kwamba ile gap haijapungua by accident, yani haijatokea tu kwamba gap imekatika tu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hapana, ile gap imetokea by design. Wenzetu walishtuka mapema wakaamua kupita kwenye mifumo. Kuna mambo mengi sana mpaka ya dual citizenship yanaingia mle ndani. Wao wameanza muda mrefu. Sina kumbukumbu on top of my head kwa haraka haraka, lakini kuna baadhi ya timu ambazo wachezaji waliopo mle ndani wamecheza timu za vijana za mataifa makubwa kama Ufaransa, Uingereza, Ubelgiji. Hawakucut it kwenye timu za wakubwa, wameenda kucheza kwenye timu zao za nyumbani. Kwa nini hiyo imewezekana? Ni kwa sababu wao hawana restriction ya mambo ya dual citizenship. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana, kwa sababu wale watu waliocheza timu zile wameweza kuexperience top level football kwenye level ya academy mpaka kufika huko juu. Kwa vyovyote, kuja kwenye mashindano haya wanakuwa at par if not better than wale ambao wanashindana nayo. Hilo moja. Lakini la pili, hawa wenzetu wameenda kwenye kutengeneza mifumo ambayo inazalisha vipaji kwenye misingi sahihi, professionalism, basics. Umeelewa? Sisi nafikiri tunaelekea huko. Na nafikiri hili ni somo kubwa sana. Kwanza kuweza kuqualify kwa kipindi kifupi, maanake tulikwenda ile 2021, sio eh? Na tukamisi hiyo ya nyuma, lakini tumekwenda hii. Tulichojifunza wakati ule na tulichojifunza sasa hivi kinatujenga zaidi. Safari hii naona TFF imefanya jambo kubwa sana, jambo la kuwa na squad ambayo ina a lot of professionals, japokuwa wengi unakuta wanatoka kwenye timu ndogo, lakini unaangalia kabisa kwa umri wao hawa, hata kama watafanya vizuri hiyo inayokuja ya Morocco, lakini come 2027 watakuwa tayari wameshajengeka, confidence levels ndio design yenyewe ambayo nimeiongelea kama mwanzo. Mimi nafikiri ushauri wangu kwanza, tuondoe uoga wa kufikiri kwamba kuna wao na sisi, kwa sababu tumeliona ile, hakuna tena mambo ya wao na sisi, watu wako kwenye levels moja. Lakini pili, tukubali haitotokea by accident, ni lazima iwe by design. Kwa hiyo tuweke mikakati kwanza kwa wachezaji wetu wa ndani, tunafanya mikakati gani ya kuhakikisha wanazaliwa wachezaji ambao wanaweza kwenda kwenye hizi timu zetu za vijana, alafu wakagrow kwenda kwenye timu za wakubwa. Sina kumbukumbu inayoniambia kwamba timu yetu ya under 16 labda ya miaka wakati tunakwenda AFCON ile ya Egypt, kulikuwa kuna wachezaji wangapi ambao wako kwenye timu ya taifa ya sasa? Kwa sababu ulitegemea kama kuna under 16 kipindi kile, AFCON hii ndio wangekuwa top players, kwa sababu wamepita kwenye philosophy ya mpira ambao tunataka kuucheza. Sasa kama tutakuwa hatuna a crop of players ambao tunataka kuwajenga tucheze nao 2027, tutegemee ikifika 2026 ndio tuwaassemble kama kikundi, tuwapatie vinavyohitajika, alafu tu waende wakashindane, hiyo haitowezekana. Lazima kuwe kuna mpango, na naamini TFF has done a lot of things sasa hivi ambavyo vinaonyesha kabisa tunakwenda kwenye right direction. Tumefungua opportunities, kuna hawa waliokuja na unaona kuna talent mle. Hawa vijana mimi kwa mechi nilizoona mbili tatu, wana talent, lakini ni ujana au udogo.
Na of course mashindano makubwa kama hayo kwa wengine wengi imekuwa ni ndio mwanzo. Sasa wakiendelea kupewa wakaongeza wengine, alafu ukawa na consistency. Suala la consistency kwangu mimi ni muhimu sana, especially kwenye philosophy ya football ambayo tunataka kucheza. Haiwezekani tukawa na philosophy hii leo, baada ya miezi 6 mwaka nyingine anakuja mwingine nyingine, kutakuwa hakuna consistency. Lakini tukiwa na philosophy ambayo tunaisimamia, hata anakuja mwingine ikitokea, kwa mfano misingi ile ile. Huu kwenye foundation tumetengeneza kila kitu ambacho kinafaa. Kwenye field tunacheza kwa philosophy ambayo tumekubaliana, hii ndio tunaenda nayo. Nafikiri kutakuwa hakuna tatizo.